Kula na kufanyaje?
Kushiba.
Kwa sababu ya nini?
Pango.
Eti ana mipango, hataki kula. Ukimkuta anakula mahindi, anaupiga chwa chwa chwa. Ukikuta amejisaidia hapo ni mahindi tu, hakutafuna, hakutafuna. Ukikuta ni ugali, piga tonge yako, zinafuata hata nne, chap, inafuata nyingine, inafuata huku, inafuata ya mboga ya nne. Alafu ukikuta amemeka kama anamegea kambwa kadogo. Sasa una haraka gani? Kutokula na kufanyaje? Wanaume wengi hawashibi, alafu anakula na hasira, anaunguruma hapo na hakununua hata mboga. Ila nawashukuru wanawake, mubarikiwe. Siku hizi mnawalea wanaume, lakini unawakuta na wao wanasema mwanamke ni chombo kidhaifu. Mwanamke na mwanamume, nani chombo kidhaifu? Sasa mwanamke mwanamume hajui kuleta hata sabuni, si ndio chombo kidhaifu? Unaendeshwa na mwanamke, alafu ukipata ya kwako unapeleka kwa Wasimbe, si ni chombo kidhaifu mwanangu? Sasa ali akashiba. Torati 8:10, twende haraka sasa rafiki.
Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 10.
Ehe, ndio.
Maandiko matakatifu yanasema, nawe utakula ushibe, utamshukuru Bwana Mungu wako kwa nchi nzuri aliyokupa.
Ehe, tembea, alafu Tupe habari. Haya, asante. Biblia inasema nawe utakula ushibe, alafu utamkumbuka Bwana Mungu wako kwa nchi nzuri aliyokufanyaje. Umepewa nchi ya nyawi nzuri, samaki rovurovu, kila mboga ipo, mahindi mabichi kila wakati, una magoti, yani unashiba. Bwana asifiwe. Matembele mengi, nchi nzuri, ule ushibe. Haya, Wakorintho wa kwanza 10 fungu la 31.
Korinto wa kwanza 10 nayo ni aya ya 31.
Twende.
Maandiko matakatifu yanasema, basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu.
Ehe. Basi basi mulapo au mnywapo, ndio Fanyeni yote. Basi mlapo, mnywapo, sio mnywapo pombe, maji. Maana mwili una 2% maji mwilini. Usipokunywa maji mengi, yani utapata drip, utapata kuuma kichwa, tumbo litauma, miguu utakuwa na udhaifu, maana haunywi maji. Kati utakuwa maji. Maji ni ya muhimu. Kunywa maji mengi, sema amina, ili uwe na nguvu mwili ufanye kazi kwa wingi.
Amen.
Kunywa maji. Haya, Mhubiri 5:13 mpaka 17.
Mhubiri 5 13 mpaka 17.
Tunakwenda. Ehe. Tembea, tupe habari.
Maandiko matakatifu yanasema, kuna na balaa mbaya sana
Kuna balaa mbaya sana
niliyoiona chini ya jua, nayo ni hii, mali alizoziweka mwenyewe kwa kujinyima,
niliyoiona chini ya jua hii, mali alizoziweka mwanaume mwenyewe kwa kujinyima,
na mali hizo zimepotea kwa bahati mbaya,
zinapotea tu hizo mali, hajajenga, hajala, nyumba yake mbovu, haina hata sakafu wala vigae, choo yake naye ya kwenda na gunzi.
naye akiwa amezaa mwana.
Mwanaume huyo eti anapanda. Ningekuwa rahisi, ningekuwa bado ningewakagua kagua nione tena wale wanaojitaka wajuaji, mimi ndio wanawapenda. Kimkuta darasani, hey, katika sehemu ya Jumanne, mwandishi wa lesoni. Mwandishi wapi? Una hata choo ya amani. Bwana asifiwe. Sasa hivi tunaishi kwenye kipindi kigumu cha maendeleo cha kuona akili ya mtu kwenye nyumba yake. Unajua, ukitaka kupimwa sasa hivi ni rahisi tu kwamba huyu mzee ana akili nyumba, huyu mzee ana akili makochi, huyu mzee ana akili kabati.
Huyu mzee ana akili Adam. Huyu mzee ana akili hotpot. Huyu mzee ana akili vijiko. Yaani ukitembea ndio unajua kwamba kumbe mi bado nianze moja. Eh? Sasa unakuta jamaa, ukitaka kujua mzee ana akili, unakuta anacheka na watoto wake, safi na mke wake. Eti sisi ndio tuna sheria kwa lugha nyingine, lakini majamaa yenyewe yanasukana, yanasukana, yakitoka hapo yanaenda yanaogelea, yakitoka hapo ya, kuna kaa kitu nilikaona hata nani hapo Malaika juzi, yani kenye kalikuwa kule chooni, ukilowanisha mikono mara moja unanawa hivi, afu unabonyeza hivi, unapuliza, kanaleta joto, mikono inakauka mapema, unaenda. Sasa wewe upo tu hayo mambo wewe unaona kama yako mbinguni yako umumu. Ndio maana watu wa mjini wanasema maisha ni haya haya, zaidi ya hapa ya mbinguni ambayo tuyajui. Bwana asifiwe. Haya, twende msomaji katena.
Naye akiwa amezaa mwana, hamna kitu mkononi mwake, alivyotoka tumboni mwa mamaye, hata kwenda tena tupu tupu kama alivyokuja.
Ehe, tembea. Eh, eh, ndio.
Asichume kitu chochote kwa ajili ya kazi yake, hata akichukue mkononi mwake.
Ndio. Ehe, eh. Umemaliza 17.
16.
Ehe,
Hiyo ndiyo balaa mbaya sana,
hiyo ndio balaa mbaya sana.
ya kwamba kama vile alivyokuja
Kama vile alivyozaliwa, alafu siku ya kufa atakwenda hivyo hivyo na masuruali yake ya moto.
vivyo hivyo atakwenda zake. Naye amefaidiwa nini mwenye kujitaabisha kwa ajili ya upepo?
Amefaidiwa nini hapa? Amefaidiwa nini? Haya, Mhubiri 6 fungu la 2, twende.
6. Kitabu cha Mhubiri aya ya 2.
Ehe,
Mtu aliyepewa na Mungu mali,
mtu aliyepewa
ukwasi na heshima, hata asipungukiwe na kitu chochote kwa nafsi yake katika yote anayoyatamani, walakini Mungu amwezeshi kula katika hizo, bali mgeni hula.
ukwasi na heshima, ehe, ndio, Bali mgeni. Eti hata sasa wanasubiri mpaka mgeni akija, chinjeni, una kuku hapo fulani, una kambuzi, amepata nani? Ah, mimi hilo nishalikataa nilipoielewa Biblia. Siku yoyote tu. Hizi 200,000 tafuteni mbuzi wanangu, tuje tunyoti mchuzi. Watoto wanachinja hapo, mnaalika na majirani, baadaye wanakuuliza vizuri, baba ulikuwa mpaka wapi? Naambia tuleni, haya ndiyo maisha wanangu. Kweli kabisa, piga piga pigeni. Watoto wanakuangalia, wanakufurahia. Kuna wazee hawakagi na watoto wakorofi, na akifa hata hawalii, wanasema Mungu mwema. Wakitaka kulia kidogo, mama yao, wewe uje umulilie mjinga wa baba yako. Hii, hamna mama, mimi sikulia, sikulia, nilijitahidi, maana hana faida. Niliona jamaa mmoja alikufa, tulikuwa kwenye kambi kule Bariadi, kubwa, kambi kubwa, akafa jamaa mmoja Dar es Salaam, wakaja na yale majeneza ya kioo tupu. Wachungaji na maaskofu tulikuwa nao, wanaambia wewe kwa wako umezoea watu wengi, nenda ukasimamia hayo mazishi. Akasema sawa. Gari likaja, kuja kufika pale watu paka pale, nikasimama pale na mimi. Mama alikuwa na baba umeniacha kabisa baba, baba. Wanamwangalia tu watu hawamjui ili amalize sumu baba. Lakini leo hebu ona wazee wanaokufa humu, kama kuna mama anasema baba, wanajifanya wanatoa makamasi. Eh? Hata wale wanaokaa karibu nao hawana kazi. Sasa ulilie mtu kwanza masikini, halafu mlilie kwanza alikuwa mkorofi, umlilie mtu hakuacha hata TV, Umulilie mtu, kitanda kilikuwa hakina chaka. Umulilie mtu ana faida gani? Ni kusema Mungu mwema. Eti na wewe mjuaji. Na wajanja wengi, mzungu mmoja wa Pakistan mimi nilimuelewa. Anasema wajanja wengi ni masikini. Na kweli wanawafuatilia. Ukimwona mjanja, mfuatilie. Fuatilia kama analetaga hata sabuni. Mjanja hela yake. Hela sio ya kuchezea. Wewe sisi lete change yangu. Hana kitu. Lakini majamaa asubuhi anaamka tu. Leo mama unakula nini? Unatengeneza nini? Unga wa ngano upo. Na nini? Labda vitunguu swaumu. Na nini? Labda tikiti ukaje nalo baba. Yanaitana na mme. Baba. Alo bebe kumano hangwa. Bebe. Moja hetuletuka. Yaani bwana, mimi nikajifunza ni kukaa vizuri na nini tu. Halafu hako kama mkikaheshimu, hamchelewi kupata hela. Hamchelewi ukimheshimu tu mke wako. Hamchelewi kupata hela. Maana naye atakuwa naomba, mbariki mume wangu. Tumechoka kuchekwa, tumechoka kudharauliwa mahali alipo kule. Ehe, lakini hebu sasa uende huko. Alafu ukaje tu. Mungu, tuondolee mtu huyu. Sababu ya pili, kwa nini wanaume wanakufa haraka kuliko wanaume? Ni kwa sababu ya tamaa, ya zinaa, ya uzinzi. Sababu ya tamaa, ya zinaa, ya nini? Ya uzinzi. Unaona hiyo? Una wake watatu. Pole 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 pole. Nyinyi hapo mnacheka kidogo jamani. Kucheka ni baraka. Kidogo kidogo ili tumalize. Bwana asifiwe. Kucheka ni baraka alafu unaongeza miaka. Kuna watu hawachokagi, hawachelewi kudedi. Anakaa tu ana mawazo. Hivi unanionaje? Anakuonaje huna kila kitu mwanangu? Yaani utamuonaje mtu hana? Jamaa mmoja alinikorofisha. Hivi wewe kuoko unanionaje? Mimi nakuona una shida. Wewe jiko tu. Yaani, na watu siku hizi wanajua kupiga. Wanawaiwai kabla haijaja serikali. Wameshamaliza. Mwizi. Wanaume hao wavivu wa kufanya kazi. Wewe utaendelea ku twende. Twende. Torati 5 fungu la 19 umesoma?
Hey, shasoma tayari.
Soma hako kafupi tu.
Usiibe.
Wala
imeishia hapo.
Kanasema wala usifanyaje? Usiibe. Yoshua 7 fungu la 24 mpaka 25. Hebu tupe habari za hapa. Wizi na upenda wewe hapo ni mwizi. Unanisikiliza? Achana na hiyo habari. Wakikufuma mwanangu siku hizi hawaulizi umeiba wapi. Alafu kwa bahati mbaya wanaokuua wanaokupiga haraka ni machizi wenzako ili usiwaseme. Hapo hapo wapo tu nyuma. Wakikupata pika kabisa ili usiwatamke. Bwana asifiwe. Acha wizi. Fanya kazi, Bwana atakubariki. Acha dhuluma. Unaibaiba. Acha. Acha. Hebu twende hapo. Yoshua 7:24 mpaka 25.
7:24 hadi 25. Kisha Yoshua na Israeli yote pamoja naye wakamtwaa Akani mwana wa Zera, na ile fedha na lile joho na ile kabari ya dhahabu na wanawe na binti zake na ng'ombe zake na punda zake na kondoo zake na hema yake na vitu vyote alivyokuwa navyo wakavileta juu hata bonde la Akori.
ndio, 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 ndio,
Yoshua akasema, Mbona umetufadhaisha hivi?
Mbona umetufadhaisha hivi?
Bwana atakufadhaisha wewe leo.
Bwana atakusumbua leo.
Ndipo Israeli wote wakampiga kwa mawe.
Yaani wakakusanywa ng'ombe, punda, kila kitu na watoto wake na mabinti wakawekwa hapo. Alafu mawe wakapigwa wote. Zamani walikuwa na akikamatwa mzee ameiba, wanaletwa watoto na mke wake na kila alicho nacho, ni kufuta kabisa. Hakuna kuua mzee tu, wote, ili kuzima wizi usiendelee. Maana hata hawa aliwakutia kwa wizi, maana hata mke wake anatunza yale ya wizi. Watoto wote kaushwa, ng'ombe zote ua, mbuzi ua, punda ua. Ndivyo ilikuwa sheria ya zamani. Wizi walikuwa wanafutwa kabisa. Bwana asifiwe. Haya, Warumi 6:23. Warumi 6.
Warumi sura ya 6 nayo ni aya ya 23.
Twende.
Maandiko matakatifu yanasema,
Tupe habari, tupe habari dokta.
kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti,
Mshahara wa dhambi ni mauti.
bali karama ya Mungu.
Wewe muamini Yesu, achana na hayo, ili ule mema ya nchi na miaka yako iende. Wanaume wengi, ndio maana wanawake wamekuwa wanaume wengi wanakufa kwa hayo. Njaa, hamna kula, tamaa ya wanawake, wizi. Wizi. Una wanawake wanne, watatu na chakula mchembe. Makande. Siku ile swali likaja, una mme wako wala huna hisia. Simunilisikia lile swali? Sasa atapataje hisia mme wake mkorofi? Akifika hivi kama imefika nyani. Sasa anamui. Yaani bwana, kumbe ukitaka kukaa na mke wako, hebu kaa vizuri naye. Amina. Acha ukorofi. Haya. Sababu nyingine, kwa nini wanaume wanakufa mapema kuliko wanawake? Sababu ya madeni kuzidi, kukopa kwa riba. Madeni yanaua. Kausha damu wanasema siku hizi. Umekopa 800,000, unadaiwa milioni 8. Na tangu uzaliwe hujawahi kushika hata milioni. Sasa si ni kudeti tu. Wengi wanaume wanakufa kwa sababu ya madeni, riba. Hakuna kula akashiba, ana madeni. Mmoja alikopa, alikuwa anadaiwa, akawa anakaa mlimani, mlimani, anakuja saa 5 usiku mlimani, 11 ameenda. Kama manako anakuta kamelala, hamna hata chakula. Anatoka asubuhi, kanamwambia walikuwa wanakutafuta, kanamshitua kila siku, walikuwa wanakutafuta. Amuka saa 10, huyo anaingia mlimani, hajakula saa 5 usiku vipi? Mnenakage pona to ama kube. Analala huko anatetemeka. Baadaye siku moja akavimba kajipu kwenye kwapa. Akasema sasa ngoja nikae tu niangalie kama watakuja. Ehe. Akakaa hapo nje anauguta huku njaa, ndani hamna hela, hamna unga, madeni. Akayaona majamaa yanakuja anayomdai matatu. Kulikuwa na watoto wake watatu, kama John hapa. Mtu akija mwambieni nimeenda Mwanza. Sawa? Haya, msiseme nimo. Mwambieni ameenda wapi baba. Basi akaja majamaa. Hodi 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 hodi. Watoto wakasimama mlangoni. Wana wanalinda nyumba. Hodi hodi, karibu. Habari zenu? Nzuri, shikamoo. Baba, nani yupo? Hamna mtu. Wako watatu. Mama yenu yuko wapi? Hatujui sio ameenda wapi. Baba yenu? Kamoja wakaangaliana kamoja. Ameenda Mwanza. Ameenda Mwanza. Mmoja likauliza. Anasema atarudi lini? Tukaangalia. Ngoja tumuulize.
Maana aliwaambia ameenda wapi? Mzee akatoka naye. Shenzi sana nyinyi. Niliwaambia naenda Mwanza. Wewe. Watoto hawasemagi uongo. Wakaona sasa yumo humo ndio Mwanza humo. Atoke hiyo Mwanza. Madeni kutiti. Zamani walikuwa wanauzwa, niliwasomea ile fungu. Hebu tulirudie. Kipindi cha Yesu, Mathayo 18 fungu la 24 na 25. Na walipokuwa wanauzwa, sio kwamba familia inanunuliwa na mmoja. Mzee anauzwa na jamaa lingine tajiri, na mke wake naye anauzwa na jamaa lingine, na watoto, sio watoto kama hawa, watoto walio na uwezo wa kwenda kufanya kazi, kwenda kutumikishwa ili lilipwe lile deni. Soma tupe habari.
24 na 25 kitabu cha Mathayo.
Mathayo 18.
Alipoanza kuifanya,
Alipoanza kuifanya,
aliletewa mtu mmoja aiwaye talanta 10,000.
Aliletewa jamaa mmoja anayedaiwa 10,000.
Naye alipokosa cha kulipa,
Naye huyu mzee alipokosa cha kulipa,
bwana wake akaamuru auzwe.
Huyu tajiri yake akaamuru auzwe pole pole, auzwe. Wakatafuta mteja, akauzwa. Alafu yeye alafu mke wake nao wakatafuta tajiri mwingine, akauzwa, akaenda na jamaa lingine.
yeye na mkewe, Na watoto wake.
Huyu mzee ameuzwa na mkewe ameuzwa, alafu na nani?
Na vitu vyote alivyo navyo.
Na watoto wake. Hebu rudia, na watoto.
Yeye na mkewe na watoto wake,
Na watoto wake wakauzwa, wakafanya kazi, yani kuuzwa na nini?
Na vitu vyote alivyo navyo, ikalipwe ile deni.
Alafu Ili likalipwe lile deni. Unaona, leo nauzwa nyumba, ikiuzwa eneo linauzwa, mtakaa hapa, mtakaa hapa. Madeni ni laana, madeni ni laana. Wanaume wengi wanakwenda kukopa na hana, hajui biashara, hajui kila kitu, hajui kutunza hata familia, hata hawezi kusema nimekopa hapo, hizi hapa tuzifanyie nini? Wanashtukia amenunua kashati na kasuruali na kakiatu. Hata ana kwa wapi huko? Angepelekwa India. Kwa wapi huko? Angepelekwa India. Nani? Hana lolote, hana, kwa sababu alipenda wanawake. Hana familia naye ilishamchukia. Alipokuwa na hela alikuwa hakai nyumbani, haleti hata mboga. Sasa ameugua. Nani wakitaka kuuza eneo hamna. Mnataka kuuza eneo na yuko karibu kufa, wanangu, tutalima wapi? Alafu siku hizi wanafanya hivi, wanamtoa huko chumbani kwa sababu hakununua kitanda, wanamweka sebuleni. Vipi, amelalaje? Yuko hapo. Mnamkuta yuko sebuleni. Yaani ukikuta mwanamume ameugua mpaka unaumia. Hakuna mwanamume aliye na faida ambaye kuna mambo mawili, ni mlevi, ni masikini. Tumama nato yuko hapa nola kiho. Nanyi mnafika jamani, jamani, na kajuisi ka 500, inuka unywe. Anapiga mara moja, wekeni nitakunywa. Siku hizi wanafanywa hivi, ukienda na juisi na ka kikombe kapo, miminie kidogo, nyingine watoto muwaitie nao wanywe, maana asije akaweka mdomo wake huko kidogo. Hakuna mtu ambaye hana faida kama mzee masikini, mzee aliyoinyanyasa familia, mzee ambaye hakuihudumia familia, mzee aliyekuwa anapenda tu wanawake, mzee mkorofi, mzee mwanasheria, hana faida kabisa. Wewe ngoja uje ugue ndio utajua hivi na hivi. Kwa hiyo amesemaje mganga? Tunataka tumlete azindike. Haya, unabaki hapo unakoroma. Nani akuletee chakula? Nani akuletee hata kachai? Ulikuwa mzima, ulikuwa unapata hela.
Unaenda kwa wanawake, ukija mkali, hujawahi kununua hata sukari nyumbani hata kilo moja, hujawahi kuleta hata mfuko wa ngano wakata siku hata 8 hapo nyumbani tu chapati, hujawahi kuleta chochote hata soda, hujawahi kuja hata na tikiti. Ukija ni kufoka tu na huna kitu, kufa tu. Wasukuma akifa anasema dole dole bario dole la Kitoria kwenda eti walie huku wanafanyaje? Nani? Lakini nimeona alikufa jamaa ya mama mmoja, nilienda kwenye msiba, alikuwa na watoto 13, alafu wote aliwasomesha, wote wana hela. Wewe, gari zilikuwa hapo 800 gari, yani ni jumba wamejenga vizuri, yani yuko vizuri na mzee safi, kaona namna hiyo safi. Sasa we mzee, una hela alafu mkali. Mwisho umesababisha watoto wanasambaa nyumbani. Mwisho unapiga mke wako tu, watoto wanalaumu unapomfoka mama yao hadharani. Watoto wanaumiaka sana ukifoka mama yao. Wanaumiaka sana unapofoka mama yao, watoto wanaumia. Nasema hivi, huyu mzee huyu na hauna kila kitu. Niliona mzee mmoja alikuwa na mali nyingi, kila mtoto anampa biashara, anampa biashara, wewe unawapa matusi tu, alafu unaanzia kwa mama yao unamchanganya, alafu unakuwa mkali na hauna kitu. Tafuta hela mwanangu, umasikini ni mbaya. Mwingine aliugua, wakakosa hela ya gari, wakatafuta tela la ng'ombe, peleka peleka ujamaa, nikifika kwenye mteremko huyo wanaye, wakafika sehemu wanakunywa pombe, wakapita pale, ngoja tunywe bwana, tutoe jua. Wakanywa, wakanywa, baba yao yuko kwenye tela la nini, mang'ombe nayo yakaanza kuingia kwenye matuta, yanainama hivi, mzee anajipiga kaa, anarudi huku kaa, anarudi kaa. Walipolewa, kocha twende bwana, tumpeleke mzee. Haya bwana, safari njema. Tunawaombea. Kuja kukuta mzee amekata moto. Najua hii kuila maniyo. Mzee masikini. Mzee nani? Umasikini. Wasukuma wa Mwanza wanasema buhabe buhabe ntoki. Yaani ululi ngabiki uli mnampa. Kuna wazee hapo wanatembeaga bila ratiba kama mbwa. Anaenda hivi. Tunaona kama mbwa akitokea hapa, watoto huyo mbwa huyo atakujia njia hii. Na wazee wengine hivyo hivyo, anatembea tu, hana ratiba. Anaenda wapi hajulikani. Sasa wewe masikini ni mbaya. Alafu waangalie masikini wengi ndio wajuaji, wabishi, hawana lolote, hawana mipango. Kifika hapa naye mbishi, mbishi, huna chochote. Eti naye anajua kusema. Unajua nini? Ungekuwa unajua, si ungekuwa na hela? Yeah? Wabishi, hana kitu chochote. Cha watu kula. Una mpango gani? Leo tangu mwaka wanasemaga Waswahili kuanzia mwaka 0 mpaka 25 miaka ya kusoma, kuanzia 26 mpaka 55 miaka ya kukusanya, kuanzia 56 mpaka 100 ni miaka ya kula ulichokusanya. Nyumba unayo, eneo unalo, buti zipo, nini ipo, makochi yapo, ni kutunza tu wasiingie na wembe watoto, basi onewa sipoko. Kikota nacho misumari hii ukikaa kinatoboa suruali. Vyombo navyo rafiki yangu viko vibaya. Masikini wanakufa haraka kwa sababu ya nini? Umasikini. Mithali, twende hapo tuangalie Mithali. Mithali 13 fungu la 7. Hebu tuone hapo.
13:7. Kitabu cha Mithali.
Kuna mtu mwenye kujitajirisha,
Kuna mtu mwenye kusema kwani nini wewe? We, kwani nini? Nimepungukiwa na nini? Ehe, alafu
lakini hana kitu.
Hana kitu le. Hey! Na shida gani? Hujui ulio shida nayo. Biblia inasema kuna mtu mwenye kujitajirisha lakini hana Alafu kuna tajiri, twende.
kitu. Kuna ajifanyaye kuwa maskini, lakini ana mali nyingi.
Kuna majamaa ukienda una shida. Na mimi sina njaa. Yaani mwaka huu ninajifanya masikini lakini nina kitu. Sasa sijui nani anayeteseka zaidi hapo. Mithali tuangalie Mithali 14:20. Twende na hapo tuongeze tufunge bwana.
14:20.
Haya ndiyo yanayomsababisha mwanaume afe mapema. Maana mwanaume akifa, akiugua, hakuna wa kumtibisha, hata watoto hamna. Maana wanajua aliwatesa, alikuwa anapata hela, anaenda kuhonga, anaenda kutinywea, anaenda kuharibu. Sasa ameugua, sasa ya nani hela imtibishe? Jamani, mnielewe napomalizia wiki yangu hii, munielewe, na msiponielewa mtakojoa. Wewe jifanye mjuaji na huna kila kitu. Niliona gari moja imeandikwa masikini hana wapambe. Haya, wewe mwenyewe. Mimi ni mwalimu wa kufundisha watu waamke, wafanye mema yatakayowasaidia wao wenyewe. Semeni amina. Ufanye kazi utafanikiwa na itakusaidia wewe namna gani mwenyewe, sio kwamba utaniletea mimi. Sasa hivi huna nyumba, ni mpangaji. Mzee akifa watoto wanakuwa malaya, kituo hawana, hawana kituo. Sasa mzee hana ploti, ukifa tu wanasambaa, waende wapi? Mzee wanamlaani. Alikuwa anafanya kazi gani? Hata kaploti ka laki ka milioni chache hamna, amepanga tu muda wote huo. Akiambiwa mama na watoto, mimi baba yenu nilikuwa nasumbuka naye. Kwanza mimi nilikuwa namwambia napigwa. Siku ile nilipigwa, nilikuwa namshauri anunue uwanja. Jamani wanangu, tulia mama, tupo. Haya. Amesha kufa mzee mkorofi. Wapo wazee wakorofi na hawana kila kitu. Korofi. Kiwakuta hata kanisani eti wanaduni, hawana lolote. Katika kanuni ukurasa wa 800, wewe tafuta hela. Kwanza wa 800 utakusaidia nini? Huna chochote. Kwanza wa 800 unakusaidia nini? Huna maisha. Unamsaidia nani? Yulo uzuri wa mwanaume hela, uzuri wa mwanamke tabia. Sasa nani atakuheshimu? Huna kila kitu. Na ndio maana unakuta hata wazee hata kwenye nzengo ambao hawana hela, kwenye nzengo hata kama kuna kasherehe hapo Kabukombe, wanaita Kabukombe, wale wenye hela jamani, nendeni mkaongee na wageni. Ukija wewe ule wewe kaende kwenye mti huko. Bali kabisa huko. Wanafikiri kwamba unaweza ukaenda kumaliza nyama, kumbe hata wewe sio mlafi isipokuwa ni nani tu. Lakini buhabibu babagosha umasikini, hakuna kitu sikipendi kama umasikini. Maana hakuna hata kwenye nzengo heshima, hata kama ujifanye namna gani hamna. Hata kanisani hakuna heshima. Utalalama tu, mwisho anasema huyo alipiga baba yake akalaaniwa. Kumbe ni kwa sababu ya umasikini. Hata hujalaaniwa, uvivu. Nani? Kuna jamaa mmoja nilikuwa kwenye kanisa fulani, akalalamika, akamwambia wewe kinachokusumbua wewe ni masikini. Ulishakasirishwa na umasikini. Ungekuwa na tuhela ungekuwa nafuu. Kwani mimi wewe majamaa yamemaliza.
Akaja akaniambia eti mimi naambia eti kwa sababu ya umasikini. Na mimi moyoni nikasema utakoma kulinga. Sasa wewe mkiambiwa tafuteni hela mnang'ang'ana. Wewe watu utawageuza wewe tu. Watu kama hawa ni wakufundisha, wakuhubiri, wakafanikiwe na wamjue Yesu. Sasa unajua yeye yenye hela hata likisikia mgonjwa wa Nzengo ameugua linaenda, likifika hapo linatoa hata 10,000. Jamani, mtanunua hata maji. Sasa wewe masikini, eh? Wewe masikini utaenda kutoa nini? Utaanza kusema ameathirika. Hey. Sasa akiathirika sasa ufanyaje? Kwa hiyo akiathirika hasaidiwi. Hey, amelogwa sawa, ila wewe ukifika pale kama unazo toa msaada. Tulienda juzi tu kusalimia mgonjwa, tukawa na majamaa yako sita, tukasalimia, tukasema, moja likasema vipi, anakula huyu bado hajala. Jamaa likachomoa laki na lingine likachomoa, majamaa yakatoa. Sasa huu ndio ubinadamu. Huna hela unaanza, oh, katika jina la Yesu, sikia mama, sikia baba, katika jina la Yesu ponya miguu ya mgonjwa. Mwenzio hana unga, unaanza uende kwa amani. Hiyo amani ataikula. Hata Yakobo alikataa. Mwenzio hana unga, unamwambia ota moto uende kwa nini? Ukisoma Yakobo mmoja huko utaikuta hiyo. Sasa fanyeni kazi, kaeni vizuri na wake zenu, kaeni vizuri na watoto, mtabarikiwa. Hakuna aliyeandikiwa shida, isipokuwa hatujaelewa tu. Hebu rudi kwenye kitanda chako huko, rudi kama kuna godoro limetoboka, rudi sasa kwenye kitanda ka 3:30. Akikohoa hapa mwana kunikololela. Sasa Mithali 19 umeshasoma ile 14? Mithali 14 fungu la 20 umeshasoma mwanangu?
20:14 Mithali.
14:20.
Na maskini huchukiwa hata na jirani yake,
Yaani masikini anachukiwa hata na jirani yake, tajiri Hebu angalia watu siku hizi upendo umeisha.
bali tajiri ana rafiki wengi.
We hauna hela tu, nani atakupenda? Hauna. Hauna. Na ndio maana tajiri huwa anadharauliwa na masikini. Eti naye amenunua gari, mimi na hela yangu nanunua hivi, utainunua? Lakini mwenyewe ana vipi umenunua bwana? Kalava 4, vipi mafuta? Hii afadhali kana peleka peleka, yanatiana moyo. Wewe naye masikini, gari ya hivyo. Eti analinga kwa gari. Hii sasa mtainunua. Sisi tulikuwa Shinyanga siku moja, sikiliza sasa. Ikaja ligari libaya. Yaani unaweza ukacheka hata wewe. Ligari libaya kabisa. Alafu lilipopita huku nyuma ya nimeandikwa kwani kwenu mnayo. Yaani asi tulicheka. Jamani, umasikini mbaya. Jamani, umasikini namna gani? Tukimaliza mahubiri haya, fanya kazi ukishughulikia na mambo yako kwako. Acha kumwangalia sijui nani, angalia kwako. Jenga nyumba yako. Wanaume hawana hata TV na ni halaki na unyutu tu. Hamna, eti kila siku naenda kusikiliza taarifa. Wao hawataki taarifa wa nyumbani kwako. Na wao wanataka ukileta TV hapa watakuona na wewe ni wa muhimu. Nunua hata kasikilini ka 100,000 na kitu, lete hilo liatamu. Siku inacheza timu yako na wao wanaona. Siku nyingine wanaingia hata mtu. Siku nyingine sinema zetu. Siku nyingine Hope Channel. Siku nyingine kwenye wanyama Safari Channel.
Unaona familia wakikuangalia, hata watoto wanaona mzee ana akili, huna hata ka TV. Utakula ugali na maji mpaka utakoma. Leteni maji, nimenigwa. Mpeni maji baba, mpeni. Pigwa mchembe hapa mpaka utakoma. Bwana asifiwe. Haya jamani, hizo ndizo sababu zinazomfanya mwanaume afanyaje? Ukiongeza na ya ulevi, ulevi, sababu nyingine ulevi ni kwa sababu ya ulevi. Kwa nini wanaume wanakufa mapema kuliko wanawake? Kwa sababu ya ulevi. Isaya 28:7 na 8. Mzee anaenda kunywa asubuhi, anakuja usiku, brrr, hey! Ajala. Akifika fungua, kamama nako kamefunga kakaweka na gogo hapo, lala tu jikoni, mwanangu ananisumbua, ni mgonjwa. Unalala 11 unakwenda tena, halafu tena unaenda kupigwa. Ehe. Ukimwaga pombe, nani kamwaga pombe yangu? Pigwa, ndio maana wanakufa. Pigwa kabisa, walevi wanapiga kwa mno. Hebu soma hiyo Isaya 28 fungu la 7 na la 8.
7, 8, 28 Isaya. Lakini hawa nao wamekosa kwa divai, wamepotea kwa kileo.
Pombe, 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 twende,
Kuhani na nabii wamekosa kwa kileo, wamemezwa kwa divai, wamepotea kwa kileo.
Alafu
Ukosa katika maono, ujikwaa katika hukumu. Maana meza zote zimejaa matapiko.
Meza zote walevi. Tapika. Mzee mmoja juzi hatoagi matumizi nyumbani, akaja amekula nyama, alafu amekula pombe, akaanza kutapika. Watoto, mama, baba anatapika nyama. Nini? Unadhulumu familia. Unadhulumu familia, wadhulumaji wanaume. Haya jamani, Bwana asifiwe. Wangapi wamenielewa? Sema amina. Nikisema wanaume, jenga nyumba yako, tunza mke wako, somesha watoto, kwenda wanaume. Hakuna mhubiri asiyependa watu, maana watu ndio wanahitaji waokolewe. Kwingwa mwalamwala uli mwala nanko nobangana wanakaka uli toko yanko ayobarikiwa. Bwana atakubariki, uwe na uzee mwema. Haya, tosha kilolo, tosha. Wachungaji wale wapya wapya na mchungaji John, mbariki watu tukwa. Mtapokezana maiki, maana nyingine iko ng'ambo ya mtu. Maiki iko wapi? Naye amebeba maiki ba. Haya jamani, mtulie tuombewe na watiwa mafuta wa Mungu. Eti jamani, tulombele tukalale mhola. Msisahau wanafunzi wanasoma, msisahau mchungaji, tuna mabinti tukila harusi nayo ni jambo jema. Baba, ombeni mabinti. Mi napendaga sana watu waolewe wakazae watoto, alafu waongo wafumbwe midomo.
Baba Mtakatifu, tunakushukuru sana, wewe ni mwema na mwaminifu katika maisha yetu. Asante kwa ajili ya usiku huu wa leo ambao umeutumia kutuletea ujumbe maalum sana hasa kwa kina baba na sababu ambazo zinawafanya wafe mapema. Tunashukuru kwamba mtumishi wako umemtumia vyema, jina lako litukuzwe. Sasa haya ambayo tumejifunza tukaanze kuyafanyia kazi, ili ikiwezekana baada ya mikutano hii pakawepo na badiliko la pekee katika nyumba za watoto wako. Kila mwanaume akabadilika kwa jina la Yesu, akatunze mke wake, lakini pia akasomeshe watoto wake na ajenge nyumba yake. Tuwezeshe tutende hayo yote kwa jina la Yesu, amina.
Baba yetu mwema, asante kwa upendo wako. Huu ni usiku sasa umeingia. Tumepata wageni siku ya leo. Nyumba yenye wageni ndio yenye furaha. Asante kwa kutuletea wageni hawa. Kiukweli tumefurahi sana kwenye kanisa la Adventista wa Sabato.
Kuna watu wamekuja wana muda mrefu hawajawahi kwenda kanisani, lakini waliposikia sauti yako hasa usiku wa leo juu ya ndoa na familia, wamekuja. Watu hawa uwabariki.
Amina.
Bariki wanaume wote waliokuja. Kuna wengine nimeona wamekaa mbele, wanarekodi, wanafurahi, wanacheka wakisema kwamba tumebadilika.
Kweli.
Mambo mengi tumejifunza. Tumejifunza habari ya kulinda familia zetu.
Amen.
Familia zetu raha yake kubwa ni hapa duniani.
Kweli.
Mbinguni huko ni kuishi tu na Mungu, hakuna tena masuala hayo. Na kwa namna hiyo waliokuja siku ya leo, Baba, tunawakabidhi mikononi mwako.
Amen.
Wamekuja wafanya biashara, Baba wabariki.
Kweli. Amen.
Wamekuja ambao ndoa zao zina migogoro, Baba wabariki.
Amen.
Wamekuja ambao watoto wao wameharibika kwa sababu ya wazazi wao, Baba uwabadilishe.
Amen.
Lakini kuna wengine wamekuja Baba, wanatamani siku moja wao wa Sabato.
Amina.
Kwa sababu wamekuja hapa na Jumamosi tuna ubatizo. Tutakapokuwa na ibada hapa mchana tukaenda kubatiza, miongoni mwa watu hapa watabatizwa. Kiukweli kanisa hili limekuwa linafundisha mafundisho ya ndoa. Mbariki Mzee Kuhoka.
Amina.
Amefundisha kule familia yake ilipo, naye kaibariki.
Amina.
Tunaombea mabinti waliojitokeza jioni ya leo.
Kweli.
Wengine wanasoma, lakini wengine waliomaliza shule wape waume.
Amen.
Wape waume bora.
Amen.
Usiwape ili mradi waume. Tumejifunza kwamba kuna wanaume vijana ambao moja modo za modo zile modo hata chupa haipiti kule chini. Lakini nyuma ya mifuko yao wanaweka mavitambaa. Modo mguu mwembamba, nyuma vitambaa, anashindwa anaenda. Na hata wengine hawavai mkanda, wanafunga na kamba za viatu, wakome kwa jina la Yesu.
Amen.
Na wengine nguo hazikai viunoni, sasa wamezibadilisha zinakaa chini ya makalio. Nao wako hapa, wako kwenye mkutano huu, wakome. Eti hao wengine wanafuga kuku, wao wanafuga vinywele fulani hapa juu. Hela ambayo wangenunua dawa ya kukinga magonjwa ya kuku wanaweka kutengeneza virasta, na wenyewe wakome. Eti wanajiita masharobaro. Ninaomba hata huko nyuma wako wanasema amina, na ndio hao hao. Sasa Mungu ukawabadilishe. Mabinti zetu wapatie uwezo wa kufikiri kipindi wanatafuta wanaume bora.
Amen.
Wanaosoma tunatamani katika viwanja hivi vya Mama Samia waliohudhuria wakafaulu sana.
Amina.
Ili wakawe viongozi wakubwa wa serikali.
Amen.
Tunapoondoka ndoa zote zilizoko hapa wakapendane. Jambo la kwanza, mwanaume ajenge shule, Ajenge nyumba yake.
Amen. Amen.
Jambo la pili, mwanaume apende mke wake, Atunze.
Amen. Kweli.
Asikodoe kodoe kweli walembo waliobarikiwa huku, lakini akampende wa kwake huyo mwembamba kama msumari, hata kama na miguu kama milonjo akampende.
Amina.
Ni kweli alimwoa mwanamke mwenye macho makubwa, asipende mwenye macho madogo.
Kweli.
Atembee na huyo huyo mwenye masikio marefu, mwenye masikio madogo sio wake. Asante kwa sababu wataondoka hapa na kubadilika. Ukawe nasi, bariki rafiki zetu hawa. Tukutane tena kesho kwa jina la Yesu. Amina.
Amina.
Bwana awabariki sana.
Jamani, punga.